أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na darsa ya kitabu chetu cha Matnul Ghaya au Matnu Abi Shuja. Anaendelea faslun, upambanuzi wa kullu ma'i'in kharaja min as-sabilaini najisun illa almaniya, na kila kimiminika kitu cha maji maji, kharaja min as-sabilaini, wa kullu ma'i'in, na kila kimiminika yani kitu cha maji maji, kharaja min as-sabilaini, kinachotoka katika njia mbili, yani tupu ya mbele na tupu ya nyuma, najisun, ni najisi. Manake mkojo, damu tayari ikitoka tu ile sehemu, usaha na kila kitu kinachotoka, kullu ma'in, kila cha maji maji, kharaja mina sabilaini, kinachotoka katika njia mbili, najisun, ni najisi hicho kitu, illa almaniya, isipokuwa manii. Kwa hiyo mkojo, madhii, wadii, yote ni nini? Ni najisi, isipokuwa manii tu si najisi, kwa sababu manii ndo asili ya mwanadamu. Sisi sote tumetokana huko huko. Kwa hiyo manii yamevuliwa, si najisi. Wa ghaslu jamii al-abwali wal arwathi, na kuosha jamiu al-abwali, mikojo ya aina yote. Jamiu al-abwali, mikojo ya aina yote, manake ya watu, ya paka, ndo al-abwali, jamu ya baul. Baul ni mkojo aina mmoja, lakini abwali manake mikojo aina yote ya watu, ya paka, ya mbwa, sijui nini, ya kondoo, wanyama wote. Wa ghaslu jamii al-abwali wal arwathi, na vinyesi, haja zao kubwa za wote hao tuliowataja, binadamu na nini, wajibun, ni lazima. Wa ghaslu jamii al-abwali wal arwathi wajibun, na kuosha aina zote za mikojo na vinyesi wajibun, ni lazima. Illa baula sabiyi, isipokuwa mkojo wa mtoto mdogo mwanamme. Illa baula sabiyi, isipokuwa mkojo wa mtoto mdogo mwanamme, alladhi, ambaye lam yakuli taama, hajapatapo kula chakula, hajawahi kula chakula, yeye anakula maziwa ya mama yake tu, hajawahi kuingiza kitu chakula kama wali au kitu chengine, yeye maziwa ya mama yake tu. Fa innahu yathuru birashi lmai alayhi, huyu utatoharika. Fa innahu yathuru birashi lmai alayhi, basi huo mkojo utatoharika birashi lmai alayhi, kurashia rashia tu maji juu yake pale, si lazima kuosha. Kwa hiyo huyu mtoto ambaye ananyonya hajafika miaka 2, ambaye anakunywa maziwa ya mama yake tu akiwa mwanamme, basi akikojoa basi unarashiwa rashiwa, baada ya kuondoshwa kupanguswa, basi patarashiwa rashiwa tu. Kwanza uondoshwe alafu parashiwe rashiwe. Anaendelea kusema wala yufa an shay'in minan najasati, wala hapasamehewi an shay'in minan najasati, kitu chochote katika najis, illa liyasir min ad-dam, isipokuwa kidogo katika damu. Wala yufa an shay'in minan najasati, wala hapasamehewi kitu chochote katika najis, illa liyasira min ad-dam, isipokuwa kidogo katika damu. Walqaihi, na usaha patasamehewa. Mfano kwenye swala mtu ana bendeji, mfano ile bendeji unaiona sasa ile damu ikawa inachuruzika kidogo ile damu, basi inasamehewa, aendelee kuswali hivyo hivyo. Walqaihi, na usaha hivyo hivyo. Maana yake watu wakati mwingine unaona sasa mtu kajifunga bendeji mkononi au mguuni au kichwani, lakini damu unaziona ile inasamehewa kidogo. Wama la nafsa lahu sailatun, na ile nafsi na nini, wama la nafsa lahu saila, na nafsi ambayo haina damu ya kuchuruzika. Ma la nafsa lahu saila, na kiumbe chako, na kiumbe ambacho, na mdudu ambaye, wama, na mdudu ambaye, mnyama ambaye, la nafsa lahu saila, Hana damu. Nafsa hapo inatafsirika damu. Wama, na mdudu ambaye au mnyama ambaye la nafsa lahu, hana damu, sailatun, ya kuchuruzika, idha waqaa fil inai, atakapoanguka katika chombo, wamata fihi, na akafa ndani ya hicho chombo alioangukia, fa innahu la yunajjisuhu, basi huyo mdudu au mnyama hatonajisi hicho chombo nayo maji. Mfano nzi, nzi hana damu ya kuchuruzika, kwa hiyo kaangukia kwenye chombo kama chai nini, basi hatonajisi ile chai, japokuwa yeye najisi kwa sababu ndo kafa, eti kisha kufa. Mdudu akifa tumesema, na wanyama wakifa ambao wamekufa wenyewe na wala hawaliwi, basi wanafanya nini? Au ni najis moja moja hukumu yake. Kwa hiyo hawajapokuwa ni najis, lakini panasamehewa. Tumesema damu kule japokuwa ni najis, lakini inasamehewa katika swala ikitoka kidogo, eh? Na usaha japokuwa najis, lakini inasamehewa. Na huyu mdudu japokuwa ni najis, lakini hana damu ya kuchuruzika, akiingia katika chombo kama nilivyosema shekhe, akafa ndani yake, fa innahu la yunajisuhu, basi hatuinajisi ile maji kama chai au nini, mtu ataendelea kunywa, atamtoa tu yule mdudu, basi ataendelea kunywa akitaka, akiona uchafu tena ataitupa mwenyewe. Anasema shekhe, walhayawanu kulluhu tahirun, na wanyama wote duniani ni wasafi, illa alkalba walkhinziri, isipokuwa mbwa na nguruwe. Ukiwatoa hao, manake simba unaweza ukamchezea manyoya akiwa hai, chui na nisijui punda, wote au ng'ombe, wote wako safi, wanyama wote. Walhayawanu kulluhu tahirun, wakiwa nini hai, lakini wanyama wote ni wasafi wakiwa hai, illa alkalba walkhinziri, isipokuwa mbwa na nguruwe tu. Kwa hiyo ikiwa safi, hata ukiwagusa hunajisiki. Wama tawallada minhuma, isipokuwa mbwa na nguruwe. Wama tawallada minhuma, na vinavyozalikana kutokana na huyo mbwa na nguruwe, yani watoto wao, au min ahadihima, au mmoja wao, ikiwezekana kuzaa nani mbwa na nguruwe wakazaa mtoto, pia huyo tutamhukumu najis. Au kiumbe chengine kilokuwa safi kikazaa na mbwa na nguruwe, ikiwezekana hivyo, basi kifiki tunatakikana huyo mtoto atakayepatikana, kama itawezekana kibiolojia, basi tunamhukumu kwamba ni najis, kwa sababu baba yake ni najis, mama yake ni mnyama tohara, au mama yake ni najis, baba yake mnyama tohara. Basi kifiki ikiwezekana, kama atazaliwa tujalie, basi huyo mtoto tunamhukumu kwamba ni nani? Ni najis. Walmaitatu kulluha najisatun, na maiti zote ni najis. Ndio maana tukasema wala hayawanu kulluhu tahiri hiyo illa alkalba, tumesema wakiwa nini? Wakiwa hai, wanyama wote wasafi hawana najis isipokuwa mbwa na nguruwe. Na walmaitatu kulluha najisa, na maiti zote, mizoga yote ni najis, illa samaka, isipokuwa samaki, waljarada, na nzige panzi au waladami, na mwanadamu. Kwa hiyo samaki hata akifa mwenyewe baharini, kwanza hatumchinji, tunamvua moja kwa moja, tunakuja kumla, hatumchinji kichinjo cha sheria kwamba tumuelekeze kibla, anasamehewa, kafa mwenyewe samaki. Waljarada, na nzige, waladami, na mwanadamu. Mwanadamu ni msafi akiwa nini hai na maiti, hanajisiki mwanadamu. Kwa hiyo maiti hapa tumesema kule, hii yote hiyo nini walhayawanu kulluhu tahir, tushapita mwanzo kule katika darasa za mwanzo mwanzo, na maiti zote najis hivyo hivyo. Kwa hiyo maiti ni nini tumesema kule mwanzo? Maiti tumesema kila mnyama ambaye kafa mwenyewe au kapigwa busa au kaanguka, maana yake hajachinjwa chinjo la sheria, hajachinjwa chinjo la sheria kama tunavyochinja wanyama wetu kama kuku au nini, au anakuwa si najis. Ndio maana tunawala wale tuliowachinja. Ama alokufa mwenyewe ni najis, huruhusiwi kula. Anasema wayughsalu lina, na kitaoshwa nini chombo, min wulughi lkalbi, kutokana na mrambo wa nini wa mbwa. Wayughsalu lina, na kitaoshwa chombo, min wulughi lkalbi, kutokana na mrambo wa mbwa. Mbwa kaja kuramba kwenye chombo chako, eh? Walkhinziri, na nani, na mrambo wa nini vile vile wa nguruwe, sab'a maratin, mara saba, ihdahunna biturabi, moja ya hizo saba iwe kwa mchanga. Kwa Kwa hiyo mbwa najisi yake ni kubwa, ioshwe mara saba, moja kwa mchanga. Kaja kuramba chombo chako tayari hapo eh? Wayughsalu min sairi najasati marratan, na najisi zote zilizobaki. Wayughsalu, na patakoshwa, wayughsalu, na patakoshwa, min sairi najasati, najisi zote zilizobaki, marratan tati alaihi, mara moja tu unaileta. Marratan tati alaihi, manake hiyo mikojo, sijui nini, najisi nyingine, sijui damu, sijui usaha, mara moja tu baada ya kuiondosha ile najisi yenyewe unakosha mara moja tu ile sehemu. Mfano nani, mtu kakojoa au mnyama mwingine kakojoa, mbuzi nini, kwa hiyo unafuta pale, halafu unaosha mara moja tu, unamwaga maji mara moja, ishatosha. Wathalathu afdal, lakini shekhe anasema kufanya mara tatu ni aula zaidi, ni bora zaidi. Wathalathu afdal, na kufanya mara tatu ni bora zaidi. Halafu anakuja masala mengine ya siki sasa, anasema wa idha takhallalat alkhamratu binafsiha, na itakapo geuka siki pombe binafsiha wenyewe, tahurat, itatoharika. Manake vipi? Siki inatengezwa, lakini mwanzo inakuwa pombe. Manake inatengezwa pombe, inawekwa kwenye nini? Kwenye chombo, ima itafunikwa, ima itaachwa wazi, itawekwa juani. Okay, ile pombe ile ikikaa sana inageuka siki. Pombe ni najisi, tuelewe kwamba pombe ni najisi, lakini ile pombe iliyokuwa najisi ikigeuka siki inatoharika. Ndo hiyo anavyosema wa idha takhallalat alkhamratu, itakapogeuka siki pombe binafsiha wenyewe, pasi na kuitia kitu chochote kama kitunguu maji tukaitia catalyst ili igeuke haraka haraka. Yani iachwe wenyewe wenyewe, iachwe igeuke siki ile pombe, tusiitie vitu vingine kuiharakisha. Wa idha takhallalat alkhamratu, itakapogeuka siki pombe binafsiha wenyewe, tahurat, itatoharika na chombo chake kile kitakuwa tohara kilotiwa ile pombe mwanzo ikageuka siki. Wa in khullilat bitarhi shay'in fiha, lakini ikigeuzwa siki bitarhi shay'in fiha, kwa kuingiza kitu ndani yake kama hicho kitunguu na vitu vingine, lam tathur, haitotoharika, haitotoharika. Wallahu a'lam. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.